Taasisi ya Mifupa MOI imeanza kutoa huduma ya upasuaji wa ubongo bila kufumua fuvu la kichwa baada ya serikali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 7.9 kwa ajili ya ununuzi wa mashine za kisasa. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mifupa MOI, Dr. Respicius Boniface amesema kupitia maboresho hayo yanayoendelea kufanywa na serikali katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya yameleta mageuzi makubwa katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Serikali ilitoa bilioni 7.9 kwa ajili ya kununua mashine, kujenga chumba cha hii maabara, tunaita maabara kwa Kiswahili, maabara maalum ya upasuaji wa ubongo. Hii Kiingereza chake inaitwa Angiosuite Cath Lab. Ilikuwa haipo, lakini hiyo 7.9 bilioni serikali ilitoa kwa ajili ya kununua mashine na kununua seti za upasuaji. Hii yote ni katika kuboresha tiba, kwa sababu nia ya serikali ni tiba zote za kibingwa zipatikane nchini ili kuokoa hela ambazo zilikuwa zinatumika kupeleka wagonjwa nje.
Dr. Boniface amesema pia taasisi hiyo kwa kushirikiana na chama cha madaktari nchini China ilifanikiwa kupeleka baadhi ya wahudumu kwa ajili ya kupatiwa ujuzi zaidi.
26 Novemba tuliingia mkataba na chama cha madaktari wa China na hospitali ya Tiantan Hospital iko Beijing pale. Nia kubwa ni ushirikiano wa kimatibabu, kufundisha wataalamu wetu, kufanya tafiti za pamoja na kuboresha tiba na usaidizi wa vifaa, kwa sababu vifaa ni bei ghali. Vifaa vya tunavyotumia hapa ni expensive, vinaagizwa kutoka nje, especially vya hii maabara, zile consumables tunaziita consumables, catheter ambazo unaingiza kwenye mshipa wa damu mpaka kwenda kule ni bei ghali.
Naye mmoja wa wahudumu waliopatiwa mafunzo hayo, muuguzi wa maabara ya upasuaji ubongo Juma Reheni, amesema mafunzo hayo yameongezea ujuzi mkubwa.
Mimi kama muuguzi nilienda kama kufanya mafunzo ya namna ya kuandaa chumba cha upasuaji. Kwa kikubwa moja ni kujua namna ya zile mashine kama hizi hapa, namna zinavyofanya kazi kwa sababu wanazo. Kwa hiyo moja tulikuwa tunafundishwa namna ya kuzisimamia, kuzilinda na ziwe kwenye usalama zaidi.
Hadi sasa taasisi hiyo imefanikiwa kuhudumia jumla ya wagonjwa 120 waliokuwa na magonjwa hayo.